Lina, how are you?
I'm good.
You okay?
I'm totally okay. I cannot be partially okay because when I come here, I'm always be interested whenever they play Yanga Princess, whenever young men they play, I'm so happy everywhere. Sasa nataka kuzungumzia hii mechi ya leo.
Ndio.
Sio kwamba ni ka draw.
Turudi sisi watu wa Mbande.
Sasa ni sio mmekaona ni draw kale, lakini ni ka challenge. I'm telling you that is a challenge.
Kivipi?
Yani ni challenge. What I told you, I've not seen that draw. It's going to another level. That challenge will make us we move so that we can be at the top of the league of women's. Kwa hiyo sijaiona kama nanili draw, ni challenge inatuvucha kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukizungumzia eti sijui nimeona nini, kwa sababu mimi kinachonifanya niseme ni ka challenge, sisi tunaangalia kwenye mechi. Tumepata draw, wachezaji wameperform, wachezaji wanacheza. Mimi namuona Mayele pale, namuona Faisal pale, namuona Aziz Ki kasoro kuna dada namba 10 bado sijawaget their names. Namuona dada nani alikuwa amevaa jezi ya namba 10 yule.
Pressures huyo.
Ah, huyo Precious, yes, you will be giving me their names. I'm explaining for you in deeply how they have played the game mpaka nikakubali. Yule Precious alikuwa anacheza jamani, Mungu wangu, anawapiga machenga. Yani kasoro kupiga tobo. Yani ameenda kumfikia Aziz Ki.
Kwa ambakisha tobo tu.
Tobo tu, akipiga tobo Aziz Ki huyo tunafanya he, huyu ni Aziz Ki sasa wa wanawake. Kuna yule dada mwingine ana rasta fulani hivi, alikuwa na rasta. Yani kuna ile chenga ameipiga, yani kama alikopi kwa Faisal vile. Yani kama hataki, yani ameangalia pembeni hiyo. Yani mimi nikwambie kwa kikosi kilichocheza leo, yani nimekuwa interested mpaka natamani niende kutuma Yanga maombi, niwe najivolunteer, yani napata ile mimi nawalipa tu ada ya kuwa wananifundisha uchezaji kama ule wa wanawake.
Wawe yani wawe kocha kwako.
Wawe kocha kwangu, niwe Yanga Princess na mimi you can be seeing there I'm playing. That is Lina Yanga, Yanga Princess now. Kwa kikosi kile nilichokiona. Nimefurahi kwa kweli.
Sasa Lina, kwa namna ambavyo umeiona timu, mna uhakika kweli wa ubingwa kwa namna mlivyotazama?
Sasa ni swali la kuuliza au ni la kumungunya unatema tu hapo? Ni uhakika huo kwamba sisi tunaenda kufanyaje kuchukua ubingwa. Ingawa washirikisho walikuwa wanasema Yanga, Simba sijui eti Queens ndio wamefika shirikisho. Hapana, nasema hivi, wait, tunajipanga upya, kasi mpya, nguvu mpya. Tutaenda kuchukua kombe. Sisi hatutofika makundi tu, tunaenda kuchukua kombe. Hicho ndo tutakuwa different now. Au wanafika nanili huko mabingwa sijui shirikisho wanatolewa. Within hata robo finali hawatofika, watatolewa tu.
Kwa hiyo nyie hamna wasiwasi.
Huko nipo, hatuna wasiwasi.
Mko vizuri.
Vina muda, vina muda.
Tuambie kidogo, mnaelekea kwenye mechi ya Jumapili kwenye sherehe za Christmas, tunakwenda kushuhudia show za wana lambalamba na ninyi wananchi. Mmejiandaje kwenda kukutana na ushindani wa namna hiyo?
Kwa kweli huo yani tunategemea kushinda in short. Kwa sababu mbele ya Azam mimi ni kaka, yani kwa sasa hivi Tanzania nikianza zile timu walizokuwa nasema this you can compare with Young Africa, naziona kwanza zingine hazina magari, wanapanda makosta tu.
Mbele ya Azam.
Unaweza ukasema yo ulikuwa unachelewa unatoka labda Kigamboni ukaisimamisha, jamani nina kabuku mbili hapa nipakize basi niunge unge, anakuunga umo umo. Unaona sasa timu gani hiyo itaenda kuiandamine Young Africans? Azam hiyo wanarambaramba tu, wabaki tu kuitwa rambaramba hizo, tutaziona hizo rambaramba zao uwanjani. Me I'm seeing by now there is no team which can undermine Young Africans. Tusubiri, wait and watch it. The match it will be live here at Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuhitaji mbambamba, yani ni bina muda hivyo, bina muda.
Ina muda. Tusubiri.
Tusubiri.
Poa poa Lina.